Kuna watu wanatumia majini kwenye biashara zao. Yaani kwamba madukani kwao wameweka majini kweli kweli. Ukitaka uamini hayo mambo au uone hayo mambo nenda Kariakoo. Lakini hautaelewa tu kama upo kwenye jamii ya watu fulani. Yaani huwezi ukaelewa. Sababu wewe si tu maduka ya kawaida. Unaingia watu wameweka majini madukani. Sawa, majini ya ulinzi, mengine majini ambayo yanavuta mali. Nenda Kariakoo utaelewa. Sawa, kuna mwanangu fulani hivi ambao mimi nimesoma naye shule huyo jamaa. Sawa? Ya, yani pigo zetu sisi bwana si ni watu Kariakoo pale raundi nyingi sana sababu ndo shop nini umeingia umechukua vitu namna gani vipi. So kuna siku fulani mimi nikawa namwambia, nikawa namsimulia, nimwambia hapa baadhi ya maduka Kariakoo ukiingia unakuwa uchi. Sawa? Yaani mwenye duka au muuzaji anakuona uchi kabisa wa mnyama, yaani anakuona kama hujavaa kitu. Asema mwanangu huyo inawezekanaje? Sawa? Kuna duka fulani hivi nilikuwa naingia ingia. Nikamwambia hivi, duka fulani ile si unalikumbuka? Asema ndio, sababu waga tunaenda kuchukua pale vitu. Nikamwambia lile pale sasa mojawapo. Ukiingia pale mwanangu unaonekana uchi wa mnyama. Wewe umejuaje? Sawa? Nikamwambia mimi ndo nimejua hivyo, sikia, na sio ambao mnaonekana uchi ni nyie, sio mimi. Mimi hawezi akaniona uchi. Umeona? Wakasema kivipi, mbona wao kuone afu unasema kwamba kila mtu ambaye anaingia? Nimemwambia sio kila mtu, isipokuwa kama umekamilika aweza kukuona kama ambavyo wengine wanawaona. Ndio maana mimi nakwambia kwamba mimi hawanioni, wanaona nyie, hata wewe pia unaonekana. Jamaa akasema wewe mwanangu sasa hiyo umejuaje? Umeona? Baadaye nikamkumbusha tukio fulani. Eh bwana, mimi muda nasoma shule mwenyewe kwanza nakumbuka. Kuna tukio fulani nisha kulipiga hapo shuleni, yani mpaka lilikuwa la heshima. Ilikuwa bwenini hiyo, nilitikisa lile bweni, yani kama dakika 2 bweni linashiki. Tushawahi kuona kama yule tetemeko la ardhi, ushawahi kuona? Ndo kama vile sasa kuna watu mfano walinikia nikalitikisa ile mpaka wanafunzi walikimbia mle ndani. Alafu ilikuwa saa 6 usiku. Kwa hiyo kuanzia ile tukio lilivyojulikana, nilikuwa naheshimika balaa. Umeona? Hata wale walimu pia walikuwa wanaheshimu pale. Si unajua mtu akishajua huyu mtu sio wa kawaida. Yeah. Kwa hiyo tokea ile pale ndio maana nikamwambia hivi akasema kwa tukio lile pale kweli mimi nakumbuka kweli. Unaona? Nikamwambia ndio maana si watu tulizaliwa zamani afu tukafa tumezaliwa tena. Kwa hiyo sio wenzenu. Umeelewa? Kwa hiyo nikamwambia pale ukiingia pale unakuwa uchi na naona sio wewe tu, watu wengi sana. Ukiingia pale unakuwa yani unaonekana kila kitu. Yaani mtu kama umeingia unyama wa mtupu. Sawa? Sababu pale Kariakoo kuna maduka. Watu wa mataifa mbalimbali wamejaa pale, wamefungua maduka lao. Kuna watu wa Nigeria pale, kuna watu wa mataifa mbalimbali, Rwanda, Kongo, kila mmoja na uchawi wake. Sasa usiombe wa Nigeria. Kuna watu pale Nigeria wana maduka makubwa makubwa, vifaa vya electronic hivi vya jumla mfungua fungua pale, hawafai. Hao jamani wachawi kweli kweli. Umeelewa? Hao jamaa sio poa, yani dukani majini ndo anakuhudumia. Wewe unaenda hivyo unanunua bidhaa pale, kumbe ndo namna gani vipi pale. Sasa kuna siku moja pia, hiyo siku ambayo tumeenda baada ya kumwambia hivyo, jamaa ndo akamenijaji hivyo, baada ya kukumbuka ile tukio la shule akasema, ah, mwanangu kweli. Umeona? Baadaye sasa kuna siku, sababu mimi na yeye tuko pamoja, nafanya biashara wote pamoja. Sasa kuna siku moja nikamwambia bwana twende sasa leo naingia duka fulani pale, sawa? Afu utaona wewe kuwa tu makini, nampa pesa, afu utaona jinsi ambavyo anafanya. Umeelewa? Jamaa akasema poa. Mimi nataka nisubiri nione. Umeona tumeingia mpaka pale, jamaa nikampa pesa, sawa? Nampa mkononi hivi. Jamaa akakataa, akasema bwana weka hapo mezani. Kama anaikwepa fulani anasema weka hapo. Yaani kama idana anachukua bidhaa tena. Mimi nikamsubiria mpaka arudi pale amechukua ile bidhaa. Na nimkabidhi mkono. Anakataa tena, anaondoka tena, anataka mimi niweke mezani hela. Sawa, unajua ni kwa nini ile? Sababu mimi nikisheki naye tu mkono yule pale. Sawa? Sababu yule wale wanatumia madawa fulani hivi ya kwamba yani wanavuta zile pesa. Sawa? Wanavuta zile pesa yani. Yaani kama pesa yako ukienda pale unanunua kitu, unaweza ukajikuta chenji ambayo unapewa sio hela, utaitumia tena utarudi. Yaani kuna namna fulani ambayo wanavuta pesa wenyewe kwa njia za chuma ulete. So nilivyompa mimi saa yeye akiwa amesubutu kusheki mkono pale. Tayari akijikuta hata shoti anapigwa. Sawa, haeleweki. Sawa, ndio maana alikataa. Kwa hiyo jamaa baada ya kuona ile tukio akasema, ah, wewe mwanangu ni kiboko. Nikamwambia hii ni Kariakoo. Sawa eh? Mtu ana mtaji wake ya milioni 100 wa milioni sijui 400 sijui mia ngapi ameweka hapo shopu, alafu unategemea huyo mtu akae hivi hivi. Hivi una akili kweli? Alafu wanasema hili ni duka la kawaida tu, yani anaouza ni mtu wa kawaida tu. Namna gani vipi? Unaenda na kauchawi chako kauchawi kako kakurithishwa kale. Kuna wale vitola ambao uchawi wamerithishwa tu. Amepewa na babu yake sijui huko, basi anautumia mpaka mijini, utakuja ufe Ugande. Watu wana uchawi wa nchi huko Nigeria hadi wapi? Sawa, utakuja ufe Uganda. Uchawi wenyewe hauna nguvu. Yaani uchawi umerisishwa mababu na mababu, mjukuu alichukua, huyu alichukua na wewe pia, afu bado unautegemea unakuja sehemu kama ile. Utakuja Uganda na ufe moja kwa moja. So baada ya pale jamaa baada ya kutoka pale akasema, ah, mwanangu kweli Kariakoo kweli kuna mambo mengi. Mimi nikamwambia kwa hiyo ulikuwa nafikiri mimi nasemaje? Mimi naongea uongo. Sawa. Sasa kuna mzee fulani hivi Yeye bwana yule mzee mimi namfahamu vizuri. Yeye bwana mtindo wake bwana ilikuwa ni mtu fulani ambaye anapenda hiyo mitelezo kama hiyo, anachukua hela ndogo akienda pale ili avute zile hela. Umeelewa? Sasa huyo mzee sasa ndo aliingia sehemu pabaya. Sawa. Yes, ashazoea maduka ya kawaida mtaani, watu wa kawaida wana mitaji yao midogo tu wameweka waelewi ili walile katika biashara. Sasa akawapalamia watu ambao wanajua biashara. Unaenda mjini sehemu kama ile, kama una uchawi ambao ueleweki, utakuja ufe. Sasa yule mzee bwana ametoka na njia njia zake za hela kama kawaida, amechukua zake hela nini? Simbi simbi hizi. Wale vitoto waga watumii noti hata siku moja, anatumia hela ndogo ndogo hizi. Hizi za nini? Senti hizi ndo ambazo wanatumia kuvutia hela.